BBC wameweza rasmi kutuonesha vidonda vya Wakenya ambavyo vilikuwa vinaendelea kupona baada ya mwaka mzima mauaji yaliyotokea jijini Nairobi, kisa na mkasa, baada ya kwamba vijana waliojulikana kama wa Gen Z walipoingia mtaani na kureject, kukataa ile bima ambayo ilikuwa imependekezwa na William Samoei Ruto ambayo ndo rais wa nchi hiyo, ambapo vijana waling'ang'ana na kusema kwamba hawakubaliani kamwe kabisa na bima ile. Hivyo basi, kwa sababu walikuwa wamejitosa uwanjani ili mradi kukataa na kuonyesha dunia ya kwamba maisha tunayoyaishi hatuwezi tukamanage kuendelea na hino bill ambayo urais wetu ametuletea kwenye meza. Hivyo basi twaikataa katakata na kila mtu aweze kuona. Kiukweli yale mauaji yaliyotokea baada ya kwamba vijana waliweza kumiminika kwenye parliament, bunge la nchi ya Kenya, na kuweza kutaka kuichoma lile bunge kwa sababu ya kwamba walikuwa wanaona wazi kabisa ya kwamba bunge halifanyi kazi vile ambavyo linapaswa, kwa sababu vijana walikuwa wanang'ang'ania na kusema kwamba bunge liko pale ili kuwa represent hao kama vijana wananchi wa Kenya, ili wapende ama wapendekeze kulingana na yale maoni ambayo hao wenyewe kama vijana wa Kenya wanataka wafanyiwe nchi yao. Walipoona ya kwamba bunge halifanyi hivyo, ikabidi waingie pale kwenye bunge ili wajaribu kuwapa adhabu wale wabunge ambao waliwachagua ili kuenda watetea pale. Lakini walipofika walipata baadhi ya wabunge wameweza kukimbia na spika wao pia vile vile. Hivyo basi wakaamua kuchoma sehemu ya bunge na kukula chakula ambacho kilikuwa pale ndani ya bunge na kutoa vifaa ambavyo vilikuwa pale ndani ya bunge. Lakini kitu ambacho walikuwa hawatarajii tu, waliokuwa wamejihami na vifaa mbalimbali ambao walikuwa wamezingira lile bunge ama lile jumba la bunge, waliweza kumiminia risasi wananchi wa Kenya hawa vijana na kuwaua. Waliwaua vijana takriban 150, ambapo siku ya pili yake William Samoei Ruto alipoulizwa ama kuambiwa ya kwamba kuna vijana takriban 150 wameweza kuuliwa jana kupitia ule mkasa mzima, William Samoei Ruto aliweza kukataa hayo madai na kusema ya kwamba vyombo vya habari vinachochea tu, lakini hakuna ukweli wowote wa uhalisia ya kwamba vijana takriban 150 wameweza kuuliwa. Kitu ambacho William Samoei Ruto alikuwa hafahamu ni kwamba hii shirika zima la utangazaji la BBC lilikuwa liko pale la nyemelea hatua moja baada ya nyingine. Hivyo basi leo wameamua kuachilia video full na kuelezea unaga kibaga kila kitu ambacho kiliweza kutokea ile siku. Wakenya wametamaushishwa na Wakenya wameshtuka sana na mshangao kupigwa baada ya kuona kwamba kunao ambao ni maafisa wa polisi ama kunao ambao ni watu maarufu wanaojulikana wanaofanya kazi karibu na serikali ya Kenya ambao walihusika kwa njia moja ama ingine kupiga risasi kwa vijana wetu wa Kenya na kuwaua pale pale pasi kuogopa chochote wala kutojali lolote. Kikweli inashangaza kwa sababu vijana hawa hawakuwa na chochote kile cha kujihami wala hawakuwa na chochote kile ambacho labda kingefanya kingekuwa kama tishio vile ambacho kingeumiza mtu mwingine kwa sababu ya uoga. Kama tunavyojua, wahalifu wanaouliwa kwa risasi ni wale ambao wamejihami na vifaa ambavyo vinaweza vikadhuru watu wengine. Lakini vijana hawa wa Gen Z wa Kenya hawakuwa na lolote lile ambalo walikuwa wamejihami nalo, si panga, si kisu, si risasi, si bunduki aina yoyote. Walikuwa ni hao na firimbi na maji yao wakipiga kelele na kusema kwamba reject the bill and Ruto must go. Hilo ndilo lilikuwa jambo lao kubwa, ama ndio ulikuwa usemi wao mkubwa uliowaponza wengi wao, ambapo sahihi kama tunavyoendelea kuongea wengi wamefichwa chini ya makaburi mita 6 chini, fiti 6 chini, baada ya kwamba wamefanyiwa dhulma kwa kuuliwa, kwa kupigwa risasi. Na wengine kadi tunavyoendelea kuongea wako bado masipitali wanaendelea walijeruhika, wanaendelea kuuguza majeraha yao ndani ya hospitali, wasijue ni lini watapoa. Serikali imenyamazia, serikali haiongelelei, si upinzani wala sio serikali kuu ambayo iko madarakani.
Kiukweli kitu ambacho kinashangaza na kitu ambacho kimeshtua ni kwamba baada ya hii yote kutokea, waliofaidika si Gen Z wala sio wazazi wa wale vijana ambao walifariki. Waliofaidika kabisa kwenye huu wote uliotokea ni wale watu wa upinzani, yani ile ambayo ilikuwa serikali ya Raila Amolo Odinga ambayo ilikuwa upande wa upinzani, ambapo walikuwa wametulia, na hata wakati wa Gen Z wakiprotest hakuna popote ambapo hao walionekana hadharani ili kusaidia Gen Z waendelee na protest zao. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya hino yote hao ndio walikuwa wenye faida na Gen Z wakabakisha kuwa na kilio. Kikweli familia zao mpaka leo zinalia zikitaka compensation ili zikuwe compensated na serikali, lakini hakuna yeyote ambaye yowasikiliza. Swali lililobaki kwa kila mwananchi wa Kenya mpaka saa hii ambaye yupo kokote kule dunia mzima ni je, baada ya kwamba BBC imeweza kuangazia zile sura za watu ambao waliwaua hawa vijana, ni vipi ambavyo serikali itachukua hatua ili hawa ambao walihusika na mpango mzima kuwaua vijana ili pia wapate adhabu ile ambayo wanastahili. Kila mtu macho kwa serikali ya Kenya iweze kuangaliwa ni jinsi gani ambavyo watareact ili kukomesha kitu kama hichi kisiwezi kutokea tena hapo mbeleni. Tayari kama tunavyoongea, kabla siku haijaisha, baada ya kwamba hino documentary imeweza kuangaziwa, baadhi ya wabunge tayari wameweza kujitokeza na kusema kwamba BBC inapaswa kuzuiliwa kutofanya kazi tena nchini Kenya kwa sababu imepakaza ama imeeneza habari za uongo.
Yeah. What you're watching are live scenes. Watu wamemanage kuingia parliament. People are inside the parliament. We are inside the parliament.
So instead hao watafute njia ili waone jinsi gani wataadhibu hawa watu
Yes. Parliament.
After Ruto,
After Ruto, we are
waliofanya Gen Z hivi.
Museveni, you next.
coming.
Wameanza kusema kwamba ni uongo, BBC haijaangazia kitu cha sahihi.
We are Ugandan. We came here to help our generation
Maoni yako kwenye comment section.
to chase some forest here. You get? Tomorrow is Maandamano. Please, I call upon all of Ugandans who are staying here in Kenya to come and join Kenyan. After here, please, after here, we are heading to Museveni here.
After Ruto, Museveni, you next.
After Ruto, we are coming.
Lakini kama ni mjuzi hivyo na anatoka Kenya, ashughulikie mambo ya Kenya, maana Kenya yenyewe naye haijasimama sawa sawa. Na kama anaona Kenya sio kwa mambo yake ni madogo, anataka makubwa, basi aende DRC akasaidie mgogoro na Rwanda. Na kama anaona hiyo kazi nayo haitoshi, aende South Sudan akasuluhishe rais na makamu wake ambao huwa wakichoka barazani wanapigana ngumi kwenye meza, akasuluhishe. Ndiyo. Lakini aende kama ameshindwa vyote, arudi nyumbani, aende aendeshe chama chake kinaitwa People's Liberation Party ambacho kimeua naki Kenya na hatuelewi hata sera zake na hakijafanya uchaguzi wowote ndani ya hicho chama tangu kimeundwa. Sasa demokrasia anaizungumza ya Dar es Salaam pale Kisutu, demokrasia gani? Hata ndani ya chama chake haimo. Sisi tumechaguana vizuri tu, hata juzi tulikuwa hapa Dodoma na mimi naye mwambia nilichaguliwa kwa kishindo kuwa makamu. Demokrasia. Nadhani hiyo dozi inamtosha mama.